Kwenye exclusive interview kupitia Bingo Online TZ. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupata machache kutoka kwake. Baba Levo, nilisema nitakutafuta kwanza, tuanze na hili la Diamond Platnumz kununua bichi Mikocheni kwa thamani ya bilioni 3. Hii iko vipi?
Na Diamond mimi nilikuwa najua ni square mita 3,000, kumbe ni heka 3.
Eka 3.
Sasa heka 3 Mikocheni sio mchezo. Kila heka moja ni bilioni. Kwa hiyo ni beach plot na ni moja kati ya mali ambazo Diamond anazidi kuziongeza katika mazingira yake. Mimi najua mali nyingi sana. So that is, hamna msanii ambaye anaweza kumweza Diamond kwa hela kwa East Africa, hayupo. So zamani alikuwa anasema Chameleone si vitu gani gani. Chameleone amerudi kuwa Chameleone kweli, amekuwa ni Chameleone. Yeah, that is. So Diamond ndo mwenye mahela. So that is.
Sawa, kuna mjengo ambao tuliuona unapostiwa ambao unasemekana kwamba Diamond amenunua kule South Africa. Je, haya pia yana ukweli gani? Ni kweli kwamba Simba ameweza kuchukua place kule South?
Diamond ana nyumba mbili South Africa. Ana nyumba mbili South. Na anachokifanya Diamond ni kuongeza, nazidi kuambia ni kuongezea watoto wake mali. Ndio maana nilikuwa namwambia Zuchu, bora ongeza haraka ukimbizane na hizi mali. Maana kwa hiyo utakimbizana na mali huna chochote. Huna chochote ulichowekeza. Wekeza mtoto ukimbizane na mali. So that is, lakini kila kitu kiko sawa. Sioni kama kuna shida yoyote. Diamond amenunua nyumba, ana nyumba mbili South Africa na amenunua press ambayo nahisi sasa pale anaweza akajenga, kwa sababu kuna hiyo nyumba ndani, kuna hicho kiwanja heka 3 Mikocheni, ndani kuna gorofa ambayo limeshafikia gharama ya kama milioni kama sio 180 150. Kasema nalipiga baruti linashuka lote, kalinunua na lenyewe likiwemo mle ndani. Lakini anasema sio mchoro ambao yeye anautaka kujenga. So kwa mimi pale ile gorofa ningelipaka paka rangi nikaweka weka madirisha ningekaa zangu humo, lakini kwa sababu yeye ni tajiri kasema analipiga baruti analishusha. Yeah.
Hivi iko wapi ile hotel ambayo Diamond alitambulishaga kipindi kile?
Hoteli ipo na ameifunga na ameiacha hivyo hivyo.
Kwa nini sasa Baba Levo?
Ni tajiri, ananunua vitu anawekeza. Kwani hoteli unafikia ardhi kila siku inapanda thamani. Nyumba kila siku inapanda thamani. So nadhani plan ya hotel sasa hivi ameweka pembeni kwa sababu sasa hivi anatengeneza sehemu ya watu kuwa na vibe na vitu kama hivyo. Anatengeneza club ambayo ni ya kisasa. Sijai kuona club hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi tulienda pale nikapiga naye hesabu, kashatumia kama bilioni 1 na milioni kama 400.
Bilioni 1.
Kwa haraka haraka hiyo.
Ndio, na bado ukiangalia hivyo unaweza kukuta katumia labda milioni 5 tu, lakini vitu vya thamani vilivyowekwa mle ni level nyingine kabisa. So soon tutaona hivyo vitu. Diamond ana vitu vingi anafanya, so tutaona.
Sawa, kuna watu wanauliza maswali mengi sana. Mlisema kwamba kuna ndege ama helicopter ambayo inakuja, watu wamekaa mkao wa kula, mpaka hivi leo hatujaona chochote, kimya kimekuwa kingi sana. So kuna plani gani? Kuna mipango gani?
Ndege sio crown kwamba unanunua tu yadi unavaa unaendesha unaanza kujifunzia barabarani, au sio bwana? Ndege imenunuliwa na ndege na vibali vyake ambavyo lazima vidhibitishwe na serikali approve iweze kufika hapa. Juzi tulikuwa tunaongea na Diamond, akaniambia kwa sasa amefikia hatua za mwisho kabisa. Cha msingi ilikuwa ni kulipia kwanza. Hivi mambo ya kufika kutofika hiyo, kwa sababu ukilipia hata kama ndege yako iko Marekani ni ya kwako, ni ya nani, si ya kwako. Yes, kwa sababu hata ya Tanzania huwa zinaendaga Uturuki wapi. Kwa hiyo ikienda Uturuki inakuwa sio ya kwetu. Ndege inakuwa ni ya kwetu, ni ya Tanzania, ni yetu. Kwa hiyo cha msingi ilikuwa ni kulipia. Na mkibisha kuhusu kulipia tunaonesha receipt na kila kitu. We have document. Sasa hivi hatufanyi vitu kwa perepwete, document. Mimi niliwaambia kuhusu Diamond, nikawaambia kwamba kuhusu magari yeye shamaliza. Huku kwingine hakuna msanii anaweza kujishindanisha na Diamond kuhusu magari. Baada ya kuweka Rolls Royce, kuweka zile Escalade mbili, kuweka V8, kuweka Prado new model, ameshamaliza. Ndio maana umeona wasanii sasa hivi wameamua tu bwana, bora tujishushe. Mtu akinunua hata kabenzi kake ka milioni 16 anakaposti sana. Sasa bwana, kama mimi Mitsubishi yangu mnambu na uposti kama nime kwa sababu kushindana na Diamond kuhusu magari hiyo haiwezekani tena. Nani ataweza kutoa gari zaidi ya bilioni 2 na milioni 300? Nani hapa? Mtu akipata bilioni 2 anafikiria kujenga. Umeona, so that is. Ndio maana nafurahia kuona kina Jux nani nani akinunua zake kabenzi kake ka milioni 20 anaposti kama kanunua Rolls Royce na yeye. So that is very nice.
Hivi nini kimemkuta Mwijaku pale Konde Gang?
Mimi sijui mambo ya Konde Gang au si wanajuana wao wenyewe.
Nimezungumza naye jana, ameniambia kwamba pale namna gani taflani pale hana kazi tena pale Konde.
Kama wamemfukuza ni sawa. Mimi nilimwambia watamfukuza kwa sababu unapokuwa unafanya kazi na watu ambao hawana hela, ina maana wanakuona wewe ni kero. Umeona vizuri, akikuona unaona amekuja huyo. Lakini ukifanya kazi na mtu tajiri akikuona anasikia furaha, anajua mtakaa mtapiga story na vitu kama hivyo. So nilijua tu. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu yuko pale analipwa mshahara na Diamond kama Wasafi Bet, atulie amshike vizuri Diamond. Yeah, that very nice.
Hivyo nadhani ile ambalo limezungumzwa kwamba Harmonize anafanya vitendo ambavyo si vizuri kwa Kajala na mtoto wake, hili kwako Baba Levo, wewe ni mtu wao wa karibu, labda pia huenda ukawa umeshawahi kulipata hili, liko vipi kwa upande wako?
Vitendo vizuri kama mama na mtoto wamelizia vinakuwa ni vibaya au ni vizuri? Kama ni vibaya, mama na mtoto angekataa. Kama wanafurahia, wanashangilia, hivyo vina ubaya gani? Safi. Kama akiwazagamua wote ni safi. Sasa so wamekubali, wakikubali, kama wakiona vitu haviwezekani hawezi. Lakini mimi naamini kama Kajala ana akili nyingi, na Kajala anachokitafuta yeye, target yake kubwa ni kuhakikisha maisha yanaenda kama anavyoyapangilia yeye. So siamini kama kuna chochote, na zinakuwa ni rumors tu na hivi na hivi na vitu kama hivyo, kwamba sijui Harmonize anatembea sijui na Paula na nini. Ni vitu ambavyo mimi siamini sana. Lakini kama wakikubali, kwa mfano Paula akakubali na Kajala akakubali kwamba tutembee na Harmonize, sasa hiyo ina ubaya gani? Kwa nyie mnavyoona ina ubaya gani? Si watembee tu, mzagamuo mzagamuo, mambo yanaendelea.
Naona baadhi ya watu, comments za watu wanasema kuwa kile ambacho Paula anakifanya ni kwa ajili ya kumuumiza Rayvanny na vitu kama hivyo. Watu wa comment kwenye
Kama kipi ambacho amekifanya Paula?
zile ku show support kwa Harmonize, kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa haonyeshi ile support kwa Harmonize. Sasa hivi anaonyesha support kubwa, nyimbo zinatoka, anacheza kwenye Insta story na vitu kama hivyo. Watu wanasema kuwa anajaribu kumuumiza Rayvanny. Yes, comment yako ni
Mimi ninavyomjua Rayvanny alidate na Paula kukwepa mtego, kwa sababu alikanyaga mtego. Alipokanyaga mtego, Ray akaamua kujicholopola kwa kuonyesha kwamba hapana, sababu walitengeneza mazingira ya kuonekana kama Ray amedate na mwanafunzi. Umeelewa vizuri? Lakini hakuwa mwanafunzi. Alikuwa na plan ya kwenda chuo. Lakini huo ukawa ni mtego na ukawa leo umemviringa. Kwa Ray kuonesha ile kwamba huyu hakuwa mwanafunzi, ndio maana akadate naye. Unaona bana? Na amefaulu kwenye hilo. Kwa sasa hivi huwezi kusema eti alidate na mwanafunzi kivipi? Au sio bana? Mwanafunzi gani huyu wa masuruali ya kupanda juu na kushuka? So that is kwa sasa hivi Rayvanny ndio mshindi katika hiyo vita yao. Yaani kivyo vyote vile hata waongee wafanyaje, Vanny Boy amewin hiyo deal.
Sawa.
Kwa sababu wakati ule ulikuwa unamuona Harmonize yuko vituo vya polisi nini, anapambana mwenzake afungwe miaka 30.
Nini?
Umeona? So that is.
Sawa sawa. Nini ambacho kiliweza kutokea siku mbili hizi tatu kati yako wewe na Mboso mpaka ukafikia hatua kuandika ule ujumbe kwamba Diamond asiingilie vita yako wewe na Mboso alitaka kukudhalilisha? Nini kilitokea?
Mimi na Mboso ni washikaji, kwa hiyo tukigombana kwenye pombe tunamalizana, baada ya hapo mambo mengine yanaendelea. Ni pombe, hizo ni pombe.
Ni kitu gani ambacho alikufanya kwamba kikakukera?
Tumegombana kwenye pombe, ni pombe. That enough, yeah.
niliona ule mchongo issue ya Gigy Money kuhusiana na duka na vitu kama hivyo, nikaona ulimpost ikionyesha kuwa upo upande wa Gigi kuwafukuza mbwa na vitu kama hivyo. Lakini pia niliona baadhi ya watu wenye maduka wakijitetea na vitu kama hivyo. Kwa nini ulikuwa upande wa Gigy Money? Kitu gani ambacho unakiona?
Mimi nataka niseme ukweli, kama kuna mtu anadanga anapata hela, anafungua vitu vyake, anajenga, anafanya hivi, au sio bwana? Mimi sioni kama kuna ubaya wowote, kwa sababu anatumia mali asili aliyopewa. Umeona vizuri? Cha msingi ajilinde na magonjwa, sababu kuna majitu yanajivuruga na hayana chochote. Umeelewa vizuri? La msingi na la muhimu, Gigi ambalo mimi nilimuelewa, usidange ukapata hela afu ukasema ukaanza kumotivate watu kwamba nimeanza na 20,000 elfu ngapi. Wewe sema jamani, mimi nimefanya mambo yangu ya midango, nimepata ututu hela na ndio maana nimefanya hivi. Na kwenye midango kuna faida na hasara zake. Faida za kudanga ndo kama hivi nimejenga na kila kitu. Hasara unaweza kwenda kwa kudanga sehemu ukamkuta huyo bwana kumbe amekudanganya yuko peke yake, kumbe wako watatu, wako wawili, mwingine akakuachia bili akatoroka na vitu. Lazima waelezee madhara ambayo wanayapata wakati wanadanga.
ili kuweza kuwafundisha wadogo zao wajue kama unapita njia ya kudanga, ujue kabisa kuna haya yatakukuta. Lakini kujifanya si dangi, na kati tunawajua kwamba ndo kazi yao wanaifanya. So namjua Gigi akishakula vitu vyake anawasha kamera, anachamba ni Aristotle.
Okay. Tunaona kile pia ambacho kinaendelea kwa Masanja mkandamizaji, lakini pia ni mtu wa mitandao, unafuatilia mitandao, nadhani pia ushakutana nalo. Kuna lolote ambalo umejifunza kwa ile situation?
Mimi najua hayo kabla hata hajamkuta Masanja, kwa sababu najua ishatukuta watu wengi sana. Wanawake wanatuingizaga kwenye majanga ambayo ni mazito. So njia pekee ya kuweza kutoka ni kuwa mvumilivu na kujizima data. Maana hiyo ni kujizima data. Kwa sababu ukiangalia polisi wanasema kwamba kulikuwa na mawasiliano kweli ya kati ya yule jamaa na mke wa Masanja. So na inaonyesha kama mke wa Masanja alimkataa yule jamaa. Unapomkataa mtu mwanamke, mkatae moja kwa moja. Acha kulebulebu. Usilete mambo ya hii mume wangu akijua italeta. Yaani ukishasema tu hivyo unatengeneza mazingira ya kuzidi kumsogeza mtu. Sema sitaki, sitaki, sitaki. Chukua namba mpe mume wako, mwambie bana huyu ananisumbua, sitaki. That enough. Usianze kusema mimi sipendi, mara unasifiwa unasikia. Unajua wanawake wanapenda sana kutongozwa. Yaani hiyo ni automatic. Yaani mwanamke anapenda asifiwe, aambiwe maneno mazuri mazuri. Sasa hayo maneno mazuri mazuri mwisho ndio yanaletaga madhara, kwa sababu mwanaume anazidi kusogea karibu. Lakini ukimpiga shuti moja kali arudi tena. So all in all, Masanja ameplay part yake kama mwanaume, kwa sababu mtu alikuwa anajifanya kiherehere ameshatangulia mbele za haki, na yeye bado mke wake yupo, aendelee tu na mke wake, maisha mengine yaendelee. So that enough, yeah.
Hivi kwa mfano ikatokea situation kama ya Masanja ikakukuta wewe, reaction yako au vile ambavyo utaibeba utaibebaje?
Mimi lazima nimfukuze mwanamke, mimi ndo nilivyo, kwa sababu mimi sipendi kugombana na mwanamke. Ukigombana na mwanamke, mwisho wa siku watu watakwambia kama ulikuwa humtaki usingemfukuza. Lakini ukimfukuza tena kuna majicho yanakuja, yaani kwa nini unamfukuza mke wako? Yaani iko hivyo, lakini kiuhalisia ni vyema umuondoshe ili msigombane, ukampiga, ukamuumiza, ukajikuta unaanza kuingia kwenye matatizo mengine. Yeah.
Ulimpatia zawadi gani Diamond kwenye birthday yake?
Mahela yale nilimtumia yote, yuko Marekani, yuko Uingereza huko. Nimemtumia dola 2,000 kama na 400, zinamtosha milioni 5.
Milioni 5. Milioni 5 nadhani kwa vitu ambavyo amekufanyia Diamond mpaka leo hii ni kitu ambacho kinatosha kwake kumfanyia kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Nimejitahidi hata hivyo na mimi nimejitahidi, zile hela ningeweza kununua mchele, maharage, watoto wakala nyumbani. Nimeenda kutoa, nimeacha kununua unga, nimemtumia yeye. Umeona bana? So nimejitahidi kiuhalisia, kwa sababu bado unajua sisi tumepata hela juzi juzi, na unapata visenti, nyuma ulikuwa hujapata hela miaka mingi. Kwa makorongo ni mengi sana huko nyuma ambao unatakiwa kuyaziba. Ulikuwa hauna kiwanja, ulikuwa hauna nyumba, ulikuwa hauna gari, ulikuwa hauna simu, hauna nini. Kwa bado kuna vitu vingi, ndugu zako wote jasho linawatoka. Kama ni wao wanakuambia kabisa dua zetu. Dua gani jamani, amjiombei wenyewe?
Sawa, mbali na zawadi ambayo umeweza kumpatia, labda kuna surprise yoyote ambayo labda mnaweza kuifanya kama Wasafi ataporudi?
So all in all is okay. Yes. Yes. Surprise ipo, tunamsubiria arudi, au sio bana? Na kama ataendelea kuchelewa kuna uwezekano mimi